الحمد لله الحمد لله الذي كان بعباده خبيرا بصيرا، وتبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، والصلاة والسلام على محمد بن عبد الله الذي بعثه الله هاديا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فبلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على هذا النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم، وعلى آله وصحبه وجنده وحزبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ثم اعلموا بارك الله فيكم أن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات. أيها المسلمون عباد الله، baada ya kumhimidi subhana na kumwombea ziada ya sala na salam Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tunamshukuru Allah subhana ambaye kwa neema zake na mapenzi yake ametukhitari tukaudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ayuha almuslimuna ibadallah, mwezi mtukufu wa Ramadhan ni fursa adhim. Ukipewa fursa hiyo na Allah azza wa jalla, unatakiwa uitumie vilivyo. I'lamu ayuha almuslimun, tambueni enyi Waislamu kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhan ni madrasa kwa kila Muislamu. Kuna mingi ambayo Muislamu anatakiwa ajifunze, kuna mingi ambayo Muislamu anatakiwa aondoke nayo kutoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na khutba ya leo ni fursa ya kujifunza jambo moja ama kukumbushana jambo moja kati ya mambo mingi ambayo Muislamu anatakiwa ajifunze katika huu mwezi adhim adimu. Ala, tambueni kwamba jambo lenyewe ni tahdhibul akhlaq, kuzisafisha tabia zetu, kuziboresha tabia zetu, kuzirudisha katika uzuri unaotakiwa tabia zetu ndani ya huu mwezi mtukufu wa Ramadhan. Famadrasatu Ramadhan madrasatu tahdhibil akhlaq, kwa sababu mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa kuzitengeneza tabia, ni mwezi wa kuzipiga msasa tabia. Tunazungumzia tabia kwa sababu ni moja kati ya mihimili mikuu aliyoisimamia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wallahi hakuna khairi kwa Muislamu ambaye anafunga lakini tabia zake hazifanani na funga yake. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliwahi kuutangazia umma na kuueleza wazi kwamba innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika mimi nimetumilizwa na lengo kuu ni kuja kuziweka sawa tabia za watu. Kama ni nzuri ziendelee kuwa nzuri, lakini kama ni mbaya tutoke kwenye tabia mbaya tuingie kwenye tabia nzuri.
Na ukiangalia ibada ambazo tumewekewa Waislamu kuanzia arkanul Islam na nyingine zinazofuata katika malengo makuu ni tahdhibul akhlaq, kuzitengeneza tabia za Muislamu. Iangalie mathalan ibada ya as-salah. Yaqulu Allah tabaraka wa taala: utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis salah inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Na hizi ndio tabia. Simamisha swala ewe Muhammad, simamisheni swala enyi wafuasi wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Inna salata, kwani hakika sala, tanha 'anil fahsha'i wal munkar, ni sababu ya kumzuia mtu kufanya mabaya na machafu. Lakini njoo kwenye ibada ya az-zaka. Allah azza wa jalla anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, khudh min amwalihim sadaqa tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alayhim. Chukua sadaka katika mali zao, chukua zaka katika mali zao, na lengo la kuchukua hizi zaka, tutahhiruhum wa tuzakkihim, ili uwatahirishe na uwatakase. Njoo katika ibada ya haji. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, alhajju ashhurun ma'lumat, alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajj fala rafatha wala fusuq wala jidala fil hajj. Ibada ya hija ni ibada ambayo inatekelezwa kwenye miezi maalum. Sasa yoyote ambaye ataingia kwenye ibada hiyo ni marufuku kuzungumza maneno machafu, kutenda mambo mabaya, lakini vile vile kuingia kwenye mijadala isiyokuwa na tija. Ibada zote hizi tulizozitaja kwa mfano, ukiangalia malengo ni kumweka mtu katika tabia nzuri. Kadhalika ibada ya funga. Yaqulu Allah tabaraka wa taala, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini mmefaradhishiwa kufunga kama walivyofaradhishiwa waliokuwa kabla yenu ili mpate kumcha Allah azza wa jalla. Huwezi kuongelea ucha Mungu ukautendea haki kama hujazungumzia makarim al-akhlaq, kama hujazungumzia husnul khuluq. Katika ucha Mungu ni lazima tabia njema, maadili mazuri nayo yatajwe. Wallahi hana kheri mtu ambaye atafunga mchana na atasimama usiku, lakini tabia zake bado hazijawa tabia njema. Walikwenda masahaba kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, faqalu lahu ya Rasul Allah, fulanatun tasumu an-nahar wa taqumu al-layl wa tu'dhi jiranaha. Ewe Mtume, tueleze habari za mwanamke fulani ambaye sifa zake mchana anafunga masha Allah, na usiku anasimama kwenye swala za usiku, lakini ila yake ni moja, tuudhi jiranaha, anawakera majirani zake. Faqala alayhi salatu wassalam, Bwana Mtume akasema, hiya finnar, huyu mwanamke ni wa motoni. Hiya finnar, huyu ni wa motoni. Hiya finnar, ni wa motoni huyu. Ma nafa'athu siyamuha wala salatuha, hajanufaishwa na funga yake wala hajanufaishwa na swala yake. Amekosea wapi? Tabia zake hazikuwa zinafanana na tabia za mwenye kuswali na tabia za mwenye kufunga. Ndio maana anasema alayhi salatu wassalam, la yastaqimu imanu abdin hatta yastaqima qalbuhu, haitokuwa sawa sawa imani ya mja mpaka utakapokuwa sawa sawa moyo wake. Qala wala yastaqimu qalbuhu hatta yastaqima lisanu, na wala moyo wake hauwezi kuwa sawa sawa mpaka pale ambapo ulimi wake utasimama madhubuti. Hii ni ishara kwamba ili imani ya mja ikamilike ni lazima vile vile ulimi wake autumie vilivyo. Thumma qala alayhi salatu wassalam, wala yadkhulu rajulun aljanna La ya'manu jaruhu bawaiqa, na wala hawezi kuingia peponi mtu ambaye jirani yake hana amani kutokana na kero zake. Mwezi wa Ramadhan ni mwezi wa kuvuna uchamungu, na katika ukamilifu wa uchamungu vile vile ni kuwa na tabia njema, kuwa na maadili mazuri. Sasa mwezi wa Ramadhan ni madrasa kivipi? Iwe ndani yake tunajifunza maadili mazuri na tunajifunza tabia nzuri. Kwanza tuelewe pale tulipoanzia kwamba katika malengo ya Ramadhan ni kupata uchamungu, na katika ukamilifu wa uchamungu ni kuwa na tabia nzuri. Ndiyo maana katika yale aliyoyahimiza Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam tukiwa katika saumu ya mwezi wa Ramadhan au saumu nyingine, ni mambo ambayo yanatuelekeza katika tabia nzuri, ikiwemo matumizi mazuri ya viwiliwili vyetu na viungo vyetu. Jicho lako litumie vizuri, ulimi wako utumie vizuri, masikio yako yatumie vizuri, kila kiungo ulichonacho kitumie vizuri ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan ukiwa na saumu. Qala alayhi salatu wassalam, anasema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kwa mfano, idha kana yaumu saumi ahadikum, mmoja wenu anapokuwa amefunga, fala yarfuth wala yaskhab, asizungumze maneno machafu wala asipige pige tu makelele yasiyokuwa na maana. Hapa anatufundisha alayhi salatu wassalam jinsi gani tunatakiwa tuzilee ndimi zetu iwe ni sababu ya kujipamba na tabia nzuri. Fala yarfuth, fala yatakallamu bikalami alfahish, asizungumze maneno machafu. Lakini zaidi ya hapo akatuelekeza jinsi gani tunatakiwa tujidhibiti, tusitumie mili yetu na viwiliwili vyetu kufanya mambo ambayo ni kinyume na tabia za Kiislamu. Faqala alayhi salatu wassalam, wa in imru'un sabahu au qatala, na ikitokea mtu amefunga akatukanwa au akachokozwa, anataka kupigwa, qala alayhi salatu wassalam, falyaqul, basi na aseme inni saimun, mimi nimefunga, siwezi kukurudishia tusi wala siwezi kuinua mkono ili nikupige, lianni saim, mimi nimefunga kwa ajili ya Allah azza wa jalla, na Allah hivi ameviharamisha, hivi amevikataza. Qala alayhi salatu wassalam, man lam yada' qawla zur wal amala bih falaysa lillahi haja fi an yada'a ta'amahu wa sharaba, yoyote ambaye hataacha kusema uongo, yoyote ambaye hataacha kufanyia kazi uongo, falaisa lillahi hajatun, Allah azza wa jalla hana hitajio kwa mtu huyo, fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu, aache chakula chake na kinywaji chake eti aseme kuwa yeye amefunga. Allah hahitaji funga ya namna hiyo. Ni sehemu katika maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam akitueleza kwamba Muislamu unapokuwa umefunga haitoshi tu kuwa chakula, haitoshi tu kuacha kunywa, bali unatakiwa tabia zako zote zibadilike nahwa al-afdal. Utoke kwenye maadili mabaya, utoke kwenye tabia mbaya, kuzungumza maneno machafu, kutoa matusi, lakini kusikiliza ya haram au kutazama ya haram, uyaache yote haya, urudi katika mstari wa sawa. Ndio maana wakati anaizungumzia funga kwa ujumla alisema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, as-siyamu junna, kinga ni ngao. As-siyamu junna, kinga ni ngao. Unapofunga funga yako inatakiwa ikuzuie na kila baya, iwe ni kauli au kitendo. Lakini leo tuje katika uhalisia wetu sisi ambao tunafunga. Wanachuoni wamewagawa wafungaji katika makundi mawili kwenye mlango huu wa tabia. Wanasema kuna kundi la kwanza, yasumuna ahwana siyam, wanafunga ile funga nyepesi. Atadruna ma huwa ahwanu siyam? Qala alulama ahwanu siyam tarku at-ta'ami wash-sharab. Funga nyepesi zaidi kwa mfungaji, lakini funga nyepesi zaidi kwenye malipo.
Tarku taami washarab ni kuacha kula na kunywa. Na jumhurul muslimin yasumuna hadha sawm, kundi kubwa la Waislamu wanafunga funga za sampuli hii. Ameacha kula, ameacha kunywa tu, lakini matusi kama kawaida, uongo kama kawaida, kusengenya kama kawaida, matendo machafu kama kawaida, haramu anatazama yeye, anasikiliza yeye, anafanya yeye. Hii ni funga ambayo maal asafi shadidi imejaa viraka. Anasema Ibn Rajab al-Hanbali, fasiyamuna hadha yahtaju ila istighfarin nafi'in wa amalin salihin shafi'in. Funga ya sampuli hii inahitajia istighfari sana. Funga ya mtu ambaye ameacha kula na kunywa tu, lakini mengine yote yanaendelea nayo. Mithla hadha siyam yahtaju ila istighfarin nafi', inahitajia istighfari sana. Wa amalin salihin shafi'in, na inahitajia matendo mengine ya taa yatakayokwenda kuisaidia hii funga. Fakam nakhriqu siyamana bisihami alkalam thumma nuraqi wa qad ittasaa alkharqu ala arraqi. Ni mara ngapi tunazitoboa funga zetu kwa mikuki ya maneno? Tunatoa maneno machafu, maneno mabaya, maneno yanatutoka tu bila ya miko, bila ya mazingatio. Fakam nakhriqu siyamana bisihami alkalam, ni mara ngapi tunazitoboa funga zetu kwa mishale, kwa mikuki ya maneno machafu. Thumma nuraqi, eti baada ya hapo tunafanya majaribio ya kuzibaziba vile viraka. Waqad ittasaa alkharqu ala arraqi, na ile hali sehemu za kuzibwa katika funga zimekuwa nyingi kwa yule mzibaji. Hizi ni funga ambazo wanafunga baadhi ya Waislamu. Yaqulu Ibn Rajab al-Hanbali au yaqulu al-Hafidh Ibn Hajar al-Asqalani alayhi rahmatullahi ta'ala, wattafaqa al-ulama, anasema wameafikiana wanachuoni anna almurada bisiyam, kwamba funga inayotakiwa ni funga ambayo mfungaji ataacha maasi ya aina yote, qaulan wa fi'la, iwe ni kauli ama iwe ni matendo. Wallahi tupo Waislamu tuliofunga lakini hatujabadilika, bali maal asafi shadid, kuna wengine hufanya maasi ndani ya mwezi wa Ramadhan waliokuwa hawayafanyi kabla ya mwezi wa Ramadhan. Mwezi wa Ramadhan si ndio mwezi wa karata? Kabla ya Ramadhan hakuna mwenye muda wa kupoteza ili acheze karata. Ndani ya mwezi wa Ramadhan si ndio mwezi wa kucheza mabao kwa baadhi ya Waislamu? Si ndio mwezi wa kucheza pool table kwa baadhi ya Waislamu? Mwezi wa Ramadhan si ndio mwezi ambao kunabuniwa vitu kwa ajili ya kupoteza muda, ikiwemo Ramadhani Cup. Mlishasikia Shaabani Cup, Rajab Cup, Shawwal Cup. Limadha Ramadhan Cup? Watu wanaona muda huu adhimu wa mwezi wa Ramadhan tutawashughulisha vipi Waislamu kwa mambo ambayo nafsi zao zinapenda, lakini mbele ya Allah hayapendwi mambo hayo. Si vibaya kufanya mazoezi katika mwezi wa Ramadhan, lakini kuna ulazima gani wa kuweka Ramadhan Cup ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan? Hapa pataswaliwa tarawehe zenye akili, atatajwa Allah Azza wa Jalla katika usiku kwa wale ambao wanashiriki kwenye Ramadhan Cup. Na ni mangapi katika maasi yanafanyika kwenye michezo ikiwemo mchezo wa mipira wa miguu? Nasalullah salama. Kwa hiyo wapo Waislamu ambao kabla ya Ramadhan wapo vizuri, lakini unapoingia mwezi wa Ramadhan ndio kama vile mashetani yao yamefunguliwa, iyadhan billahi min dhalik. Sasa funga za aina hii ni funga ambazo hazina afya. Huku ni kushinda na njaa na kushinda na kiu. Wallahi utakwenda kula khasara yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim. Kama wewe unafunga lakini bado hayajafunga macho yako, lakini bado haujafunga ulimi wako, lakini bado hayajafunga masikio yako, miguu yako kwenye haramu unakwenda, mikono yako ya haramu unashika, macho yako haramu yanatazama, Masikio yako kwa haramu yanaburudika, utakwenda kufilisika siku ya majuto. Qala alayhi salatu wasalam, atadruna man almuflis? Qalu ya rasul Allah, almuflisu fina man la dirhama lahu wala mataa. Qala alayhi salatu wassalam, almuflisu min ummati man yati yawm alqiyama bisalatin wa zakatin wa siyam. Muflis ni yule ambaye atakuja siku ya kiyama ameswali vizuri masha Allah, amefunga vizuri masha Allah, na huenda ametoa zaka, lakini tatizo lake hajavichunga hivi ambavyo amevifanya. Wayati waqad shatama hadha, anakuja siku ya kiyama kuna fulani alimtukana, waqadhafa hadha, akamsingizia huyu, wa akala mala hadha, na akala mali ya huyu, wa daraba hadha, na akampiga huyu. Kwa hiyo anayo ya kheri ikiwemo funga, lakini ana madudu mingi aliyefanya wakati anaendelea na hiyo ibada. Madha yahduth, nini kitatokea? Fayuta hadha min hasanati wa hadha min hasanati, yataanza kumegwa mazuri yake, apewe yule aliyemtusi, yule aliyemtukana, yule aliyempiga, yule aliyemwaga damu yake. Fa in faniyat hasanatuhu, ikiwa mema yake yatamalizika, ile hali madeni bado anayo, ukhidha min khatayahum faturihat alayhi thumma turiha fi an-nar. Ya lal khasara, yatachukuliwa maovu ya wale aliyowakosea, atalimbikiziwa yeye, kisha atatupiliwa mbali katika moto wa Jahannam. Ni hasara iliyoje! Unaona kweli umefunga, lakini siku ya kiyama unakwenda kung'ata kidole cha majuto. Wala tasaata mandamin, na wakati huo majuto yatakuwa hayana manufaa. Nimeyasema haya ikiwa leo ndiyo tumelianza kumi la pili katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan. Bado unayo fursa ya kubadilika ayuha almuslim, bado unayo fursa ya kulinda ulimi wako, kulinda macho yako, masikio yako na kila chako ulichopewa na Allah azza wa jalla. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdal hamidin, washukru lillahi shukra shakirin, ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على الهادي إلى صراط مستقيم، وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته الغر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، أوصيكم ثانيا كما أوصي نفسي بتقوى الله، فلقد فاز ونجا المتقون. اقرأوا إن شئتم قوله تعالى: إن للمتقين مفازا حدائق وأعنابا وكواعب أترابا وكأسا دهاقا، إلى آخر الآيات. أيها المسلمون عباد الله، شهر رمضان مدرسة لتهذيب الأخلاق. Mwezi wa Ramadhan ni chuo cha kutengeneza tabia zetu. As-sinfu thani min as-saimin wa humu as-sinfu al-faiz, kundi la pili katika wafungaji na ndiyo kundi litakalo faulu yaum aljazaa, ni wale ambao idha samu samat jawarihuhum, wanapofunga mwili wao mzima unafunga, kama alivyosema Jabir Ibn Abdullah radhiyallahu anhuma, idha sumta, utakapoamka umefunga, falyasum sam'uka wa basaruka wa lisanuka anil kadhibi wal maharim, basi yafunge macho yako vile vile, ulimi wako pamoja na masikio yako, anil kadhibi wal maharim, uache kusema uongo na kufanya mambo ya haramu. Falyasum lisanuka wa sam'uka wa basaruka anil kadhib wal maharim. Qala radiyallahu ta'ala anhu, wada' anka adha aljar, lakini vile vile uache kumuudhi jirani yako.
Thumma qala radiyallahu ta'ala anhu, wala yakun yawmu sawmika wa fitrika sawa, na wala zisiwe sawa siku ambayo umefunga na siku ambayo hujafunga. Qala al-Hafidh Ibn Rajab al-Hanbali alayhi rahmatullahi ta'ala, wal maqsudu anna as-sawma al-haqiqi, na kinachokusudiwa na saumu iliyokuwa saumu ya kweli, qala hifdhu ar-ra'si wama hawa wal batni wama awa au wama waa. Saumu inayotakiwa ni kulinda kichwa na vile vilivyopo kichwani, na kulinda tumbo na vile vinavyolizunguka tumbo. Ni yapi yaliyobebwa na kichwa? Mawili yako macho, ulimi wako, masikio yako, lakini tumbo lako vile vile pasiingie ya haram, lakini pia uhifadhi na ulinde utupu wako. Hadha huwa saumu alhaqiqi, hii ndiyo funga ya kweli. Na wapo wanaofunga funga hii, ja'alani Allahu wa iyyakum minhum. Allah tujalie sisi na Waislamu wote ni miongoni mwa wale ambao wanafunga funga hii. Ikiwa Muislamu utafunga funga inayohitajika iliyofundishwa, wallahi utakuta kwamba funga inakutoa katika tabia mbaya, inakuleta katika tabia nzuri. Na ukiwa unafunga funga inayohitajika, utakuwa ndiye Muislamu unayetakiwa katika Uislamu. Uislamu si mavazi mazuri, Uislamu si muonekano mzuri wa nje. Uislamu ni pamoja na akhlaq, ni pamoja na tabia. Enyi Waislamu mnaofanya biashara, kuweni kioo cha wale wanaowazunguka katika biashara zenu. Enyi Waislamu mlio katika sekta mbalimbali ndani ya mwezi wa Ramadhani, hebu kuweni kiigizo cha wale wanaowaona huko mitaani, ili waone kwamba Uislamu ni dini ambayo inajali tabia, ni dini ambayo inajali maadili, ni dini ambayo inajali akhlaq. Msiufanye mwezi wa Ramadhani ni fursa ya kupoteza sifa nzuri ya Uislamu. Msiwe mabalozi wabaya wa Uislamu, Uislamu ukasemwa kupitia nyinyi, kwani wasiokuwa Waislamu wanatambua hadhi na heshima na utukufu wa mwezi wa Ramadhani. Kama wasiokuwa Waislamu wanalijua hilo, sisi ni aula kulijua. Hivi hamuoni mitaani na kwenye baadhi ya vyombo vya habari kuna wanawake ambao si Waislamu, lakini unapofika mwezi wa Ramadhani, angalau kwa heshima ya mwezi huu wanatanda vichwa vyao, wanakuwa wastaarabu katika lugha zao. Hadha inda ghairi almuslimin, haya yanafanyika kwa wale ambao si Waislamu. Sasa wewe Muislamu ulitakiwa ufanye nini? Aibu asiyekuwa Muislamu kujua heshima ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini wewe Muislamu ndio huna habari kabisa. Lakini maarifa yako ya kuutambua mwezi huu ni pamoja na kubadilika katika mienendo yako, tabia zako, maadili yako. Tuache kufanya biashara zetu kwa viapo, tuache kuwa wadanganyifu katika biashara zetu, tuache kuwa na pupa katika kuikusanya dunia tukashindwa kutofautisha baina alhalali walharam, madamu tu mkono unakwenda kinywani. Kalla wa alfu kalla. Muislamu hutakiwi kuishi maisha ya sampuli hiyo. Kwa hiyo tuutumie mwezi wa Ramadhani vilivyo, tujifunze tabia nzuri, maadili mazuri, tubadilike ndani ya Ramadhan na tuendelee kubadilika hata baada ya kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum, ndani ya mabano la'allakum tattaqun. Ayuha almuslimuna ibadallah, tumswalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwani hakika Allah azza wa jalla yeye humswalia pamoja na malaika wake. Na hakika katika siku ambazo tumehimizwa tukithirishe sana kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni pamoja na siku ya Ijumaa. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل وسلم على نبيك محمد ما ذكره الذاكرون الأبرار. اللهم صل وسلم على نبيك محمد ما تقلب الليل والنهار. اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الأولين. اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الآخرين. اللهم صل وسلم على نبيك محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم تقبل منا صيامنا، اللهم تقبل منا صيامنا، اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا وركوعنا وسائر صالح أعمالنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم هذا الدعاء ومنك الإجابة فلا تردنا خائبين. تقبل منا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.